Unatazama KTN Leo na Mashirima Kapombe.
Ujambo mtazamaji na karibu katika taarifa za KTN Leo, ikiwa ni siku nyingine ambayo tumekuandalia taarifa mbalimbali na wanahabari wameshinda wakikimbia huku na kule kukutafutia habari za maana tena za kina. Ni katika taarifa hizi ambapo tutakuletea taarifa kuhusu familia moja ambayo inadhani kuwa jamaa yao alifungwa maisha mwaka wa 1982 samahani, lakini ni taarifa tofauti ambayo Frank Otieno amegundua hii leo. Lakini kabla ya hayo yote tupate vidokezo.
I'm glad justice has been delivered today.
Kiti cha ugavana Garissa chabaki wazi baada ya gavana wao Nadhif Jama kutupwa nje na mahakama ya rufaa.
Yeye alinyongwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka wa 85.
Gereza la Kamiti lalaumiwa kwa kumnyonga mfungwa aliyehukumiwa kifungo cha maisha mwaka wa 1982 bila kuijulisha familia yake. Nani atakayenusuru wenyeji wa Sudan Kusini? Watu 400 waripotiwa kuuawa kwenye mapigano mapya nchini humo. Shukran sana kwa kuchagua taarifa za KTN Leo. Naitwa Mashirima Kapombe. Mahakama ya rufaa jijini Nairobi imefutilia mbali ushindi wa gavana wa kaunti ya Garissa katika uchaguzi mkuu wa Machi tarehe 4 mwaka jana kwa msingi kuwa haukuwa huru na haki. Hamza Yusuf anatueleza mengi zaidi kutoka kaunti ya Garissa.
Katika uamuzi wake, mahakama ya rufaa ya Nairobi iliamuru kuwa mahakama kuu ingeamrisha kuchunguzwa upya kwa kura za kaunti ya Garissa kabla ya kutoa uamuzi wake. Na ndiposa kwenye uamuzi wake hii leo mahakama imeamuru kuwa uchaguzi wa gavana wa kaunti ya Garissa Nadhif Jama haukufanyika kwa njia huru na wa haki, na kwamba hafai kuendelea kushikilia wadhifa huo. Kesi hiyo iliwasilishwa mbele ya mahakama ya rufaa na walalamishi Abdikadir Osman Mohamed na Sahal Nuno. Hii ni baada ya kesi waliowasilisha mbele ya mahakama kuu dhidi ya uchaguzi wa Jama kutupwa nje mwezi Septemba mwaka uliopita. Kufuatia uamuzi huo, hivi ndivyo hali ilivyokuwa katika kaunti ya Garissa. Nyimbo za kitamaduni na densi zilichezwa kote barabarani, huku wengi wakitangaza kuunga mkono uamuzi wa mahakama.
Tunasema ya kwamba ile election ya juzi ilikuwa haikukuwa ya haki. Tunatarajia ya kwamba hii itakuwa ile mzuri yenye tutafurahia na watu wote wamefurahia.
Hivyo basi tushikane, tuwe na utulivu, tuwe na umoja na upendo katikati yetu, tuchukue uamuzi wa koti, tuweze kujipanga na kupiga kura kama itakuwa ni kupiga kura katika hali ya utulivu.
Bado haijabainika iwapo Jama atapinga uamuzi wa leo kupitia mahakama ya juu. Gavana huyu si wa kwanza kutupwa nje kupitia kesi mahakamani. Kesi zimefaulu dhidi ya magavana watatu kufikia sasa. Gavana wa Siaya alifaulu kurejea mamlakani baada ya wenyeji kumchagua upya. Gavana wa Embu Martin Wambora aliyetupwa nje na bunge la Seneti naye amerejea mamlakani na mahakama ya rufaa. Naye gavana wa Meru Peter Munya anasubiri kesi iliyowasilishwa katika mahakama ya juu kusikizwa. Hamza Yusuf, KTN Leo, Garissa.
Mahakama ya juu vilevile imempa gavana wa Migori Okoth Obado afueni ya muda baada ya kuamuru kuwa ataendelea kushikilia wadhifa huo hadi kesi yake isikilizwe na kuamuliwa. Tukiachana na hayo, mzee mmoja huko Nyahera, kaunti ya Kisumu, angali anaamini kwamba mtoto wake aliyehukumiwa kifungo cha maisha kwa tuhuma za jaribio la kuipindua serikali mwaka wa 1982 bado yuko hai. Frank Otieno hata hivyo, kwenye taarifa ifuatayo anatuarifu kuwa mfungwa huyo alinyongwa mwaka wa 1985.
Kijijini Dagothim, kata ya Nyahera katika kaunti ya Kisumu, mzee Nicanor Otieno mwenye umri wa miaka 88 anawaza kumhusu mwanaye ambaye sasa amebaki tu kuiona sura yake kwenye picha aliyoiacha. James Odemba Otieno alihukumiwa kifungo gerezani Kamiti, yeye pamoja na wengine 11 waliokuwa wakihudumu katika jeshi la angani mwaka 1982, mwaka ambao baadhi ya maafisa wa kikosi hicho walijaribu kuipindua serikali ya rais mstaafu Daniel Toroitich arap Moi Agosti tarehe 1. Mzee anaamini kwamba mwanaye angali hai na angependa sana kumuona.
Basi hapa Kamiti tulikuwa tukiwatembelea mpaka 85 May 25th.
Gerezani Kamiti, hata hivyo, afisa mkuu wa gereza hilo Henry Kisingu anayo habari tofauti. James Odemba Otieno hayuko hai.
Yeye alinyongwa tarehe 9 mwezi wa 7 mwaka wa 85, kulingana na vile rekodi tumezipata.
Miaka 32 imepita tangu James Odemba ahukumiwe. Odemba alikuwa miongoni mwa maafisa wapatao 11 waliohukumiwa kunyongwa. Babake mzee Nicanor Otieno hakubaliani na uhalisia wa mambo.
Hakuna belonging yoyote nilipata kutoka kwake. Na alikufa namna gani? Sababu life imprisonment is not life in death.
Ukweli ni kwamba yeye mambo yake ilimaliziwa wakati ule na jamii yake ikajulishwa kama vile kawaida wengine wanajulishwa.
Nina haki angaliko na kiba alikufa aliuawa sababu.
Imani iliyoko hapa ni kwamba mtu akifariki jamaa zake huamini kwa kuuona mwili wake au nguo zake kuletwa nyumbani endapo mwili haukuletwa.
Nimeona Jim. Kwa Jim Odemba. Jim, nimeona Jim is still alive.
Imani hiyo imeiacha familia hii kuzidi kuamini kwamba James Odemba Otieno yuko katika gereza la Kamiti. Ukweli ulioko hapa ni mwiba kwa familia. Serikali imethibitisha kwamba James alinyongwa kwa mujibu wa sheria za nchi. Mwaka wa 1985 ndicho kipindi ambacho washiriki wa jaribio hilo la mapinduzi walinyongwa. Hezekiah Rabala Ochuka na Pancras Oteyo Okumu walinyongwa mwaka 1987. Frank Otieno, KTN Leo.
Kimataifa, takriban raia 400 wamefariki katika mauaji ya kiholela yanayoshuhudiwa nchini Sudan Kusini kufuatia vita kati ya waasi na wanajeshi wa serikali ya Sudan Kusini. Shirika la Umoja wa Mataifa limetoa wito wa kusitishwa kwa vita hivyo. Na kama anavyoarifu Mohamed Mahmud, maiti za mamia ya raia nchini humo zimetapakaa barabarani huku tingatinga zikitumiwa kuiondoa.
Ni vita vilivyosababisha takriban watu 400 kuuawa katika siku chache zilizopita. Vita vilivyozuka wakati vikosi vya waasi na majeshi ya serikali yakiongezeka na kuzua wasiwasi wa nchi hiyo kuingia katika vita vya wenyewe kwa wenyewe. Wakipaaza sauti kwa nyimbo za vita, wapiganaji hawa wanaonyesha ubabe wao kuwa hawatositisha vita, wote wakiwa wamejihami vilivyo. Maelfu ya wakazi wametoroka vijijini huku majeshi ya Umoja wa Mataifa wakiongezwa kudhibiti hali hiyo. Waasi waliwaua mamia ya raia katika mji wa Bentiu na wengi kufariki katika msikiti mmoja, hospitali na kanisa ambako walikuwa wamekimbilia kutafuta usalama. Wengi wanaishi katika kambi hii ya wakimbizi huku usalama wao vilevile ukitiliwa shaka, hasa iwapo waasi watawavamia na kuangamiza. Huduma muhimu kama vile maji safi ya kunywa yamekuwa adimu hapa. Yale machafu yanayopatikana ndiyo tegemeo lao. Jeshi tiifu la Salva Kiir na wapiganaji waasi wanaoongozwa na makamu wa rais aliyeondolewa mamlakani Riek Machar wanaendelea na harakati zao za kijeshi na kuyapa kisogo mazungumzo muhimu ya kisiasa kwa lengo la kupatikana suluhu la mgogoro huo. Mohamed Mahmud, KTN Leo.
Je, unajua kuwa kwa kila watoto 8,000 wanaozaliwa nchini, mmoja kati yao huzaliwa na maradhi ya moyo? Ni takwimu za kutia hofu, huku upasuaji wake ukigharimu takriban shilingi milioni 1. Katika hospitali ya Mater hapa jijini, mtoto mmoja aliyekuwa na tundu moyoni alifanyiwa upasuaji hii leo, ambapo nusu ya gharama ya upasuaji ilisimamiwa na wafadhili. Mwanahabari Saida Swaleh alishuhudia upasuaji huo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Chumba cha upasuaji kinaandaliwa tayari kumhudumia Jasmine Nduta, msichana wa miaka 5 aliyezaliwa na tundu moyoni. Mamake Jasmine ndiye aliyegundua kuwa mwanaye ana tundu moyoni. Kulingana naye, tangu siku ya kwanza duniani, Jasmine alikuwa na matatizo mengi. Licha ya kupelekwa hospitalini, matatizo yaliyomkabili Jasmine yaliongezeka hata zaidi.
Presha zake za roho zilikuwa juu sana, akawekwa kwa medication kwa muda wa mwezi mmoja, alafu tukamrudisha clinic, presha zilikuwa zime normalize zikakuwa sawa.
Baada ya safari kadhaa kwa daktari wa watoto, ikagunduliwa kuwa Jasmine alikuwa na shimo kwenye moyo wake iliyomfanya kutofurahia utoto wake kama watoto wengine. Mathalan, kila alipocheza na wenzake alichoka haraka na kutokwa na jasho jingi na kumlazimu babake kutafuta jinsi ya kupata shilingi 750,000 kugharimia upasuaji huu.
It was a hole between the two pumping chambers of the heart, the right and left ventricles, and I've opened up the passage through to the lungs.
Ni upasuaji uliochukua masaa 3, Jasmine akitarajiwa kurudi nyumbani baada ya siku 7. Wasia umetolewa kwa wazazi kuwahi udongo ungali maji.
If it is detected very early, let's say at birth, and looking at it very often, the cardiologist will be able to tell whether it's the type that can close or the type that may not close.
Mtu akiona tu shinda kidogo usinyamaze. Unaweza kuwa unaona mtoto ana sweat sana ukadhania yuko healthy sana, lakini ni vizuri uangalie, uulize daktari kama ni kawaida mtoto kusweat hivyo. Mtoto kutocheza, kukaa tu. Mtoto kupatwa pia na hizi infection kila wakati, after 3 days ni infection, infection, ni mzuri kuangalia.
Hali ya Jasmine ni moja kati ya watoto 8,000 wanaozaliwa na maradhi ya moyo, lakini kupitia ufadhili wa kampuni ya Safaricom na shirika la Standard Group kwa ushirikiano na hospitali ya Mater, watoto wengine walio na maradhi haya watapata sababu ya kutabasamu. Fedha zaidi zinatarajiwa kuchangishwa kupitia mbio za Mater Heart Run zinazotarajiwa kufanyika tarehe 24 Mei mwaka huu. Saida Swaleh, KTN Leo.
Sasa kwa taarifa ya kushangaza kidogo tu, natumai kuwa umesikia msemo wa kuzika katika kaburi la sahau. Basi mwanamume mmoja huko Kakamega alizika migomba kama ishara ya kumzika mkewe na watoto wake katika kaburi kama ishara ya kuwasahau kabisa. Francis Mtalaki anakueleza ni kwa nini alifanya hivyo.
Ndio taswira iliyowakaribisha wakazi hapa, mapenzi kugeuka na kuwashubiri kiasi cha kuamua kumzika mpenzi na wanawe wawili kwa minajili ya kujipatia familia mpya wakati wowote kuanzia sasa. Migomba hii ikiwa ni ishara ya mkewe na wanawe wawili ambao wanasemekana kuwa mjini Mombasa.
Nimejaribu juu chini kumbembeleza ili arudi. Mahali kama kutakuwa na shida, angalau aambie pia watu. Ingawaje yeye alikuwa tu kunidanganya, kuja kesho nitakuambia siku.
Anthony Lihanda aliamua kufanya hivyo baada ya ngoja ngoja kuumiza matumbo na kuamua kuizika familia yake katika kaburi la sahau. Lakini wenyeji wanasema kitendo hiki kitaleta laana kwa familia yake.
Sisi Waluhya tunafanya hivi, kama umeshaoa bibi, umelipa mahari, kila kitu, alafu akufe wakunyang'anye namna hiyo, ndio unafanya hivi ili kusema hiyo mambo irudi kwa maana umeshafanya kila kitu.
Mtu akifanya kitu kama hii ni kitu mbaya sana, kwa sababu ni kama amekifunga kuoa pipi mwingine, ni kama amefunga hata yule pipi yake mahali yako hata kusaa.
Ndio malimwengu ambayo wamewafika wakazi hawa kwa mshangao, wengi wakiwa na maswali chungu nzima, yani vipi unaweza kumzika mkewe na wanawe wawili kama njia ya kuwasahau? Mbali na hayo, Lihanda ana nia ya kuoa tena.
Francis Mtalaki, KTN Leo.
Hata sijui nisemeje. Napumzika kidogo, nitarejea katika muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi, lakini kwanza tupate kamusi ya leo.
Katika kamusi ya leo tunaangazia neno mkoo. Mkoo ni mtu mchafu wa mwili au nyumba. Mfano katika sentensi: mwendesha bodaboda yule ni mkoo, mwenzake walimwosha mwili mzima hadharani.
Karibu tena moja kwa moja na kupeleka mtaani Eastleigh ambapo mwanahabari mwenzangu Mohamed Mahmud yuko huko, na utakumbuka kuwa ni mtaa huo wa Eastleigh ambapo operesheni ya usalama wote imekuwa ikiendelea mbali na mitaa mingine. Mohamed Mahmud, tueleze labda hisia za wakazi hivi sasa ziko vipi, mambo ama hali iko vipi?
Naam, asante sana Mashirima Kapombe ukiwa katika studio zetu. Mtazamaji popote pale ulipo, tunakuletea matangazo haya ya moja kwa moja kutoka mtaani Eastleigh ambapo operesheni imekuwa ikiendelea kwa takriban wiki ya 4 sasa, na vile vile kumekuwa na madai kutoka kwa wakazi wa mtaa huu wa Eastleigh wakisema kwamba kuna baadhi tu ya maafisa wa usalama ambao wamekuwa wakiwanyanyasa, lakini vile vile baadhi wengine wanasema kwamba ni operesheni ambayo imefana zaidi na vile vile wanatarajia kuwa italeta usalama. Na tukiangazia tu baadhi ya viongozi ambao wamekuwa wakikashifu operesheni hii, kuna viongozi ambao wanatoka katika jamii ya Wasomali ambao wamekuwa wakilenga serikali wakisema kwamba operesheni hii lazima isitishwe. Lakini itakumbukwa vyema kwamba msemaji wa polisi wa utawala Masud Mwinyi amekuwa akitetea serikali zaidi na kusema kwamba operesheni hii haijalenga dini yoyote na vile vile haijalenga jamii yoyote. Kwa hivyo ni operesheni ambayo takriban watu 5,000 walikamatwa katika operesheni hii na kupelekwa katika uwanja wa Kasarani ambako wale ambao ni wakimbizi walifurushwa na kupelekwa katika nchi ya Somalia. Takriban watu 180 sasa wamerejeshwa nchini Somalia, huku wengine wakitarajiwa kurejeshwa nchini humo katika siku zijazo. Kwa hivyo kwa sasa kuna mmoja ambao wa viongozi ambao yuko hapa, mwakilishi wa wadi ya Eastleigh Kaskazini, Osman Ado Ibrahim, ambaye tutamhoji pengine atueleze. Ibrahim, pengine unaweza tueleza nini hasa kinachoendelea katika mtaa huu tangu operesheni hiyo kuanza?
Tangu operesheni kuanza, tumepata askari wengi wakiingia Eastleigh usiku na mchana, wakiweka roadblocks mahali pote kuingia, na kuna lalamishi. Sisi kama viongozi wa Eastleigh hatupingi operesheni, lakini tunapinga ile vile inafanywa, hasa kuna malalamishi mengi kutoka kwa wananchi ambayo inanifikia mimi.
Pengine kumekuwa na madai kwamba kuna baadhi tu ya wakazi hapa ambao hawataki kushirikiana na maafisa wa serikali na kueleza ni nani hasa ambao ni wahalifu. Pengine kuna ukweli wowote wa watu kuficha wahalifu hawa?
Kama watu walikuwa wanaficha wahalifu, I think mwezi mzima manyumba mara inaingiwa mara tatu mara nne kwa siku. Sifikiri kama mhalifu atangojea akae hapa. Kama ni mhalifu ashatoroka kitambo. Hapa ni wananchi wa kawaida ambaye hawana hatia na wako tayari kufanya kazi na serikali.
Na pengine kama kiongozi wa wakazi katika mtaa huu wa Eastleigh, pengine maoni yako ni yapi hasa kuhusiana na pengine uhusiano huu wa polisi na raia katika mtaa huu wa Eastleigh? Pengine umezungumzia ukisema kwamba wakaazi vile vile hawafichi wahalifu, lakini wewe kama kiongozi na wakaazi, ni mipango gani mko nayo kuhakikisha kwamba usalama umeimarishwa na vile vile operesheni hii inafana?
Kwanza usalama imeimarishwa kabisa. Saa hizi Eastleigh nafikiri moja kati ya 1 in 10 ama hata 1 in 8 ni saa hizi ni security forces. So saa hizi usalama iko sawa. Kama mtu anakuja kununua vitu ama anataka kuja kutembelea Eastleigh, saa hizi ni wakati mzuri sana akuje ajionee mwenyewe na kila kitu hapo iko sawa.
Na pengine unavyosema imekuwa sawa, je, biashara imerejea ilivyo?
Biashara bado haijarejea, watu wengi bado wanaogopa na wahakikishia kwamba kila kitu iko sawa na wanaweza kuja kutembelea Eastleigh usiku na mchana.
Asante sana.
Mtazamaji, huyo amekuwa mwakilishi wa wadi ya Eastleigh Kaskazini akitueleza shughuli inavyoendelea katika eneo hili, shughuli ya operesheni ya kuwaondoa watu ambao pengine si wananchi wa taifa hili na wako nchini bila vibali vinavyohitajika. Kwa hivyo mtazamaji, nitakurejesha katika studio zetu, lakini usiku wa leo usikose kutazama runinga ya KTN saa 4 za usiku ambapo Jeff Koinange atakuwa katika mtaa huu na kukuletea pengine kipindi chake moja kwa moja kutoka mtaa huu na kuzungumzia masala ya usalama kuhusiana na usalama wa taifa hili, na vile vile kutakuwa na viongozi mbalimbali ambao atawahoji katika mtaa huu wa Eastleigh. Kwako Mashirima Kapombe.
Na asante sana Mohamed Mahmud kutoka mtaa wa Eastleigh. Usisahau kuwa kipindi cha Jeff Koinange Live kitaletwa kwako moja kwa moja kutoka Eastleigh mwendo wa saa 4 kamili. Hivi sasa ningependa kuchukua mapumziko mafupi tena, lakini nitarejea katika muda usio mrefu na taarifa za spoti. Usiende mbali. Michuano ya kila mwaka ya GoTV Shield Cup imeshuhudia kuimarika kwa timu zitakazoshiriki kutoka kwa timu 48 hadi 64. Raundi ya kwanza ya michuano hiyo itakuwa baina ya timu mbalimbali kutoka kaunti tofauti humu nchini. Kiambu, Murang'a, Kakamega, Laikipia, Eldoret, Garissa na Mombasa zitawakilishwa, huku timu zikiwa na ari ya kufuzu kwenye raundi ya pili dhidi ya timu kutoka ligi kuu humu nchini. Nairobi itawakilishwa na chuo kikuu cha Strathmore, Leventis FC na chuo kikuu cha Nairobi. FC Leopards ambao ni mabingwa watetezi na Gor Mahia watajumuishwa kwenye raundi ya tatu ya michuano hiyo.
Clearly, this is a popular competition.
Mshindi wa dimba la GoTV atapokea shilingi milioni 2.
I think the single most motivation is that a team from any other cadre of competition would like to show itself and face all the mighty giants of football in this nation.
We got into a 5-year partnership, and one of the targets we set ourselves as GoTV, SuperSport and FKF is that by year 5, we want an upwards of 200 teams participating.
Kufikia hapo mtazamaji, sina la ziada. Shukran sana kwa kuchagua taarifa hizi za KTN leo. Kwa niaba ya wote waliofanikisha taarifa hizi, naitwa Mashirima Kapombe. Usiku mwema.